Short back, Jamal the point 5.
Ehe, Bagamoyo washikaji kwa mfuga ndigi. Ha, limeshanichuna hili demu linaniona bwegi. Kwanza kucha kutwa hili demu kigunga njia, kesho kwa bwana Kameta, kesho kutwa kwa Katapila.
Oh yes, asante sana kwa kunipa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Sorry Baby, kama kawaida sasa hivi ni time ya story ya town. E bwana, jana nilikupa updates za nini ambacho kiliendelea katika mahakama kuu jijini Dar es Salaam katika ile kesi ambayo inamkabili msanii wa filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Elizabeth Michael Lulu. Lakini kuna shahidi mwingine ambaye kwa siku ya jana alishindwa kutoa utetezi wake ambaye anakwenda kwa jina la Josehine Mushumbusi ambaye inavyosemekana yuko nje ya nchi na yuko nchini Canada. Lakini pia mahakama ilisema kwamba ambaye anatakiwa kuja kutoa utetezi huo ni mpelelezi ambaye alichukua ushahidi wa mama huyo. So watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje Bi Josehine Mushumbusi ameweza kuingia katika kesi ya Lulu. Nini ambacho kinaendelea mahakamani? Updates zote nimekuandalia hapa. Angalia kilichotokea.
Baada ya siku ya jana kushindwa kukamilika kusikilizwa kwa ushahidi wa upande wa utetezi, ushahidi wa Dr. Josehine Mushumbusi kutokana na daktari huyo kushindwa kufika mahakamani sababu ya kuwa nje ya nchi na kupelekea kesi hiyo kuahirishwa. Leo yamesomwa maelezo ya ushahidi wa Bi Josehine Mushumbusi maarufu kama mke wa Dr. Slaa ambaye pia alikuwa ni daktari wa marehemu Steven Kanumba. Maelezo hayo yamesomwa mahakamani hapo na askari mpelelezi Sergeant Nengea ambaye ndiye alisaini maelezo ushahidi huo. Akisoma maelezo hayo ya Daktari Mushumbusi, Sergeant Nengea amesema kuwa marehemu Steven Kanumba kwa mara ya kwanza alienda kwa Dr. Mushumbusi mwaka 2011 kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Na maelezo hayo yakaendelea kwa kusema marehemu alikuwa na matatizo ya damu, upungufu wa hewa kwenye ubongo na alikuwa akisumbuliwa na maumivu katika ubongo na akili kuchoka. Ama baada ya kuwasilisha utetezi huo, judge ambaye anasikiliza kesi hiyo alisema kuwa Sergeant Nengea hawezi kuulizwa swali lolote kwa kuwa yeye alikuwa anasoma ushahidi tu. Aidha, baada ya hapo, wakili wa Lulu aliomba kupata nafasi ya kuwasilisha hoja za ziada za utetezi kwa mteja wake. Kisha jaji wa kesi hiyo aliongeza kwa kusema kuwa siku ya kesho Alhamisi ya Oktoba 26, wazee wa baraza la mahakama watakaa na kujadili kama Lulu ana hatia katika kesi hiyo inamkabili ama la. Wakati Lulu akitoka mahakamani hapo akisindikizwa na wafuasi wengi, baba na mama yake, huku akiongozana na baadhi ya watu wengi mashuhuri, hali ilikuwa tofauti kabisa kwa mama yake Kanumba. Nje ya mahakama kuu alionekana mama yake Kanumba akisumbuka kwa muda mrefu akiwa hana uhakika wa kupata usafiri wa kumrudisha nyumbani. Lakini baadaye kulazimika kubaki akinyeshewa na mvua mpaka pale alipokata shauri na kuamua kuelekea kwenye daladala na kujisitiri akirudi nyumbani. Kutoka Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Jamal wa ENEWZ.